Eneo la mapato, nitumie nafasi hii kueleza eneo la mapato yakiwemo madini. Eneo la mapato, ndugu zangu, mapato ndio suluhisho ya changamoto zote tunazozijadili kwenye eneo letu. Mapato ndio moyo wa halmashauri yetu. Mapato ndio moyo wa nchi yetu. Yapo maeneo kwenye wilaya yetu hii Mwenyezi Mungu ameturuzuku rasilimali za muhimu kabisa zinazoweza kuchangia kwenye uchumi wa wilaya yetu. Madini, misitu. Watendaji wetu ninyi mnayo dhamana ya kwenda kuhakikisha rasilimali hizi zinatumika kwa manufaa ya wilaya yetu na manufaa ya nchi hii. Eneo la Kiegei kwenye madini, toka madini yameanza kuchimbwa kwenye eneo lile, tumepoteza fedha nyingi kwa sababu ya udanganyifu na kukosa uadilifu kwa watumishi wenzetu na wananchi wengine. Madini yanachukuliwa, yanakwenda yanauzwa milioni 20, mtu anakuja anakuambia tumeuza milioni 5. Calculations ya mapato tunaitumia kwenye milioni 5, lakini madini yanauzwa milioni 20. Na wengine wanakwenda mbali zaidi. Fedha zinakusanywa, haziingii kwenye akaunti, zinatumika. Halmashauri yetu inabaki tu inajikongoja. Eneo la misitu, Mwenyezi Mungu ametujalia misitu ya kutosha. Uvunaji unafanyika na mnajua mkaa unachomwa, mbao zinachanwa. Hakuna tunachokipata. Mmesikia kwenye presentation za watu ambao nimewanyanyua hapa. Mbao zinakamatwa, maana yake ni kwamba uzalishaji unaendelea, tumeshindwa kusimamia rasilimali misitu. Watu wanachoma mkaa, watu wanachana mbao, tunapoteza mapato. Halmashauri yetu inakwenda kwa kusuasua. Lakini wapo watumishi wa umma mmepewa dhamana ya kutusaidia kuangalia kwenye maeneo yetu kuna kitu gani kinaendelea. Wachache wanaweza wakatoa taarifa, walio wengi wanaweza wasitoe taarifa kwa maslahi yao. Wanajua wananufaikaje na ubadhirifu wa mapato unaoendelea kwenye maeneo yao.